Sasa jana nilijipa nafasi ya kumsikiliza kwa makini mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe alipokuwa anazungumza kutoka Kinondoni. Mimi nilikuwa najiuliza, hivi Mbowe anang'ang'ana na jambo la bandari, anataka nini? Jana nikasema ngoja nimsikilize. Bahati nzuri katika kumsikiliza Mbowe kaingia mzima mzima. Na mimi nataka nitumie fursa hii kumjibu. Niseme nisiseme? Wangapi wanasema nimjibu? Sasa kabla sijamjibu, kwanza nataka wote tumsikie hapa ndugu Mbowe. Tumsikie ndo tuone.
Target yetu, ultimate objective yetu, tunataka kuongoza serikali,
Subiri. Subiri.
na kama ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani.
Kwa hiyo kumbe kina Mbowe wanafanya fujo za bandari sio kama hawaelewi faida ya uwekezaji wa bandari, sio kama hawaelewi Mheshimiwa Rais kusudio lake nini katika kuboresha mapato ya Watanzania. Hizi pesa ambazo zinaletwa kwenye zahanati, zinaletwa kwenye elimu, zinaletwa kwenye barabara, Rais lazima apate vyanzo vya kuongeza mapato ili huduma zifanye nini? Ziendelee. Kumbe kina Mbowe wanatufanyia fujo kwa sababu na wao wanataka kuongoza nini? Serikali. Mbowe anatamka waziwazi kwamba amechoka kuwa mpinzani. Sasa mimi namwambia kama Mbowe amechoka kuwa mpinzani, badala ya kutufanyia fujo aende akalime kahawa kwao. Kuongoza serikali haiwezekani. Kumbe wanafanya vurugu, wana nia yao. Anasema eti nimechoka kuwa mpinzani. Kama umechoka si ukalime. Nafasi ya kuongoza serikali CHADEMA, nafasi ya kuongoza serikali Mbowe haipo. Tunamjibu kutokea Bariadi. Niseme nisiseme? Wangapi wanaunga mkono kwamba Mbowe ataisoma namba, hawezi kuongoza serikali? Studio leta jiwe. Twende. Cheza cheza kina mama, vigelegele. Taisoma. Vigelegele wanawake. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Piga makofi na vigelegele kule nyuma. Kamata. Tumekubaliana kwamba tunamlinda Samia, tunalinda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga, mwakani watafanyaje? Wataisoma. Wamepata kichaka cha kusema uongo. Bandari, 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 tuna uchungu na bandari, kumbe wanataka kupata serikali. Kumbe wamechoka kuwa wapinzani. Sasa wataendelea na wataisoma, na wakichoka wakalime kahawa, wapumzike. Kumbe kuwa mpinzani anachosha, eh? Mbowe alikuwa hajui. Sasa amepata majibu baada ya kuyasema maneno hayo. Baada ya kuyasema maneno hayo, na waomba wote sasa tusimame, tujinyooshe, tusimame wote.